Nikisema yeah, nyinyi mnasema yeah baba. Yeah. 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 Amazing, amazing. Nimefurahi sana kiukweli. Kwanza mmependeza. Yaani mnaonyesha kabisa mna furaha yani. Unajua ukiwa katika mafunzo ya chuoni, yani mkiwa ni chuoni mnavyosoma hivi, watu wengine wanajawa na stress kabisa ya masomo yani. Lakini da, mimi naona kama wote nyinyi ni wasomo yani. Mko vizuri. Sasa mimi ningependa kuwaambia yale nilokuwa nayo. Kama mnavyojua mada ya leo, utaendelezaje kipaji chako ukakitumika kuingizia na kuendelea maishani kibiashara zaidi, au vipi? Si ndio? Vipaji viko vingi bwana. Au mjui kama vipaji viko vingi? Kuna kipaji cha kusuka, kuna kipaji cha kuchora, kipaji cha utunzi. Subiri Abdukiba, nitafika kote huko. Kipaji cha utunzi, kipaji cha uimbaji, kipaji cha kuongea na watu. Unajua hiyo kipaji pia. Unajua kipaji cha kuongea na watu yani ni sign ya kuwa kiongozi, au hujui? Kwa it means uongozi ni kipaji vile vile. Tumeelewana? Bwana, vipaji viko vingi vya kuendesha magari, vipaji, yani viko vingi sana vipaji. Wanasemaga kipaji cha kusoma. Kuna kipaji cha kusoma. Nyie mnakubali? Wangapi wanakubali kama kuna kipaji cha kusoma? Kipaji cha kusoma ulikisikia wapi wewe? Wewe ulizaliwa unasoma? Ha? Sema kipaji cha matumizi mazuri ya akili. Unanielewa? Yaani jinsi gani unaweza kupokea jambo ukaeleza ukaelewa haraka haraka. Yaani una ufahamu wa haraka zaidi. Hicho ni kipaji, kwa sababu kuna wengine pia mpaka uwaelekeze sana ndio wanafanyaje? Ndio wanaelewa, au vipi? Kwa hivyo hao ndio wanakuwa wanaitwa kama kipaji cha kusoma, lakini kumbe sio kipaji cha kusoma, ila wanaelewa kwa haraka zaidi, si ndio? Kwa hivyo wadogo zangu, nyinyi wadogo zangu, si ndio? Mimi ujue ni mkaka sana, mimi mkubwa bwana. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba nitakachosema hapa ni mimi mpaka nimefika hapa, mimi nilisoma. Au vipi bwana? Nilisoma, lakini nilikuja nikagundua kipaji changu mimi mwenyewe, nikakiendeleza mimi mwenyewe bila kujua kama ninajiendeleza. Umeelewa? Lakini still nilikuwa shuleni. Yeah. Tumeelewana? Kitu ambacho kilichokuwa kinanisaidia mimi nilikuwa naishi muziki. Unaelewa maana yake? Maana ya kuishi muziki yani kila ninapokwenda ninaposikia muziki mimi nipo. Na kila ninapokaa mimi nipo kwenye muziki. Kuna muziki yani. Mamangu alikuwa anawasha muziki, hatuwezi kulala bila muziki, akiamka muziki, akifanya hivi muziki, akiwa anapika muziki. Yaani mimi nikienda shule naimba yani mpaka nafika shule. Yeah baba. Sawa? Kwa hivyo kipaji ulichokuwa nacho yani usikiache, lakini shule ndo namba moja. Au vipi? Yaani shule ukiwa unasoma lakini una kipaji inakuwa rahisi baadaye kukitumia, kwa sababu unaposoma unapata mwongozo mzuri wa elimu. Tumeona? Yeah. Yeah. Kwa hivyo katika uwezo wangu mimi nilichokuwa nakitumia mimi kiukweli binafsi, mimi nilifika kipindi mpaka natolewa shuleni naambia bwana, kuna kipindi fulani ambacho cha nini kutunga mashairi, ngonjera, kuimba na nini na kukariri. Kipindi hicho Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ndo alikuwa anatoa hotuba pale Karimjee. Kwa hivyo mimi nikaitwa asubuhi saa 8 tukaondoka. Yaani mimi kuanzia asubuhi kuanzia saa 4 saa 8 mimi nikakariri yani zile ile beti nzima ya ngonjera mpaka saa 8 mimi nakwenda naenda kuflow kule. Yaani nilikuwa mbaya. Ubaya wangu ulikuwa katika kukariri, katika na kipaji vile vile. Kwa hiyo ilikuwa easy yani.
Peke yangu nilikuwa na watu fulani hivi, nilikuwa na wanafunzi wenzangu kama wanne watano hivi, unaelewa? Kwa hiyo kile kipaji changu mimi mpaka toka kipindi kile mpaka leo hivi, hebu niangalieni nilipo jamani. Niko wapi? Mimi leo niko wapi? Niko hapa au niko wapi? Hebu semeni ukweli wenu, mimi niko wapi? Semeni ukweli bwana. Niko UoI University, ebo. Jamani wanafunzi, sio kama chemsha bongo, lakini muelewe mnachokuwa mnamaanisha. Yaani kipaji changu kimeninyanyua, kimenipeleka sehemu nyingine. Na vile vile nimeweza kusaidia wengine vile vile. Automatically tu inatokea hivyo kwa sababu ni lazima tumeishi, tumeagizwa upendo, tupendane, tusaidiane, tuelimishane au vipi? Kwa hiyo kipaji changu vile vile kimeelimisha hadi nyinyi. Mimi nishaimba nyimbo za maarifa ambayo yaani nishaimba nyimbo ambazo zinafundisha. Umeelewa? Kama Makmuga, ukitumia pesa vibaya unaishia kama nani? Sio tu Makmuga, lakini kuna mapenzi na run dunia. Yote hivyo kwenye maisha. Tumeelewana? Nikaimba na mwana au sijaimba mwana mimi? Mwana nimesisitiza vitu gani? Ha? Nani aniambie, watu watatu hao waniambie mwana nimezungumzia vitu gani haswa? Niambie wewe vitu gani nimezungumzia mwana?
Mwana amezungumzia tuache dharau.
Basi. Umepatia, nimezungumzia tuache dharau. Mwingine? Wewe. Ukumbuke nyumbani, si ndio? Lakini kuna kitu kimoja cha msingi sana ambacho cha muhimu sana. Ukumbuke nyumbani. Kingine kipi? Ha? Mapenzi. Nyinyi bwana nyinyi. Semeni basi kitu cha muhimu sana nimezungumzia. Sawa wanafunzi. Umeona mwenzao ametumia utaalamu yani ametumia utaalamu au hivi. Bwana karibu sana. Lakini nikwambie kitu, ukiwa na kiherehere lazima ufanikiwe. Watu wamekuona. Watu wamekuona, si ndio? Okay, basi ni hivyo. Mimi nitaambia katika mwana nimezungumzia kwanza kabisa kitu cha msingi sana ambacho nyinyi hamtaki get involved kabisa na hivyo vitu ni madawa. Tumeelewana? Katika mwana nimeimba madawa. Yaani yale madawa alimfanya yule mwana, yani yule mtoto yani ndo akapagawa kabisa yani. Yaani madawa yanakutoa katika focus yako. Vitu vyote hivyo. Umeelewa?